Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Millah Kitchen. Leo nitawaonyesha jinsi ya kufunga sambusa, na vitu tunavyovihitaji ni nyama ambayo mimi nimetumia kilo 1.5. Nimeichemsha kwa kutia tangawizi, vitunguu thomu, pilipili manga, chumvi na pilipili ya kuwasha kidogo. Unaichemsha nyama yako na hivyo vitu vyote ambavyo nimekwambia ingredient ambavyo nimezitaja, unaihakikisha imekauka maji yote na haina maji wala mafuta. Nyama ya sambusa haitakiwi iwe na mafuta. Ni vizuri kununua nyama steak ambayo haina mafuta. Unaichemsha ndo kama hivi mnavyoiona tayari. Step inayofuata, utachukua vitunguu vyako, utavitoa maganda vizuri, utavikosha na utavikata size kama hii ya sambusa. Mimi nimetumia hii mashine ya kukatia special, lakini kama huna mashine unaweza kutumia kisu ukakata na vikaja vipande kama hivi vya sambusa. And then utachukua sambusa, vitunguu vyako hivi utavitia kwenye nyama. Hakikisha unavitia vitunguu vyako kwa kukisia na huku unaikoroga nyama yako, kwa sababu saa nyingine vitunguu vinaweza vikaja vikawa vingi, nyama ikawa kidogo, inakuwa sambusa haipendezi kwa sababu unakuwa umeinyima nyama. Unaendelea kuichanganya mpaka utakapoona sasa vitunguu vyangu vimetosha kwenye nyama yangu. Na hapa mimi nahisi vitunguu vyangu viko tayari, vimechanganyika na nyama vizuri na vimetosha. Kwa hivyo hivi vitunguu vingine nitaviweka pembeni. Utachukua korianda yako, utaikosha vizuri, utaikausha maji, hakikisha iwe haina maji, and then utaikata vislice vidogo vidogo kama hivi. Na hii ndio itakuwa step ya tatu ambayo tunatia kwenye nyama yetu kabla hatujaanza kuzifunga sambusa. Utachanganya ili korianda ienee kwenye nyama yako yote. Kama mnavyoiona tayari hii nyama iko tayari. Na wengine hupenda kutia uzile mzima mzima, si mbaya, unaweza ukatia uzile mzima au wa unga. Mimi humu nimetia uzile wa unga. Hizi ni pastry ambazo natumia, zimeandikwa TYJ Spring Roll or Pastry, na hii ina sentimita 26. Kwa hiyo kupata size sawa sawa ni vizuri utumie rula na mkasi. Mimi natumia rula yangu na nimepima 8.5 kila sehemu ili nipate pa kukatia. Na unatumia mkasi au kisu kilichokuwa sharp. Hizi ndo pastry zangu tayari nimeshazikata. Upana ni 8.5 cm na urefu ni urefu wa pastry zenyewe. Na hizi ndo ninatumia kufungia sambusa. Sasa na tuanze kufunga sambusa. Nimesahau kuwaonyesha gundi ambalo nagandishia sambusa. Huu ni unga wa ngano, plain flour. Utautia maji na unakuwa si mzito na wala usiwe mwepesi sana. Kwa hiyo unakuwa saizi ya kati kwa kati. Jitahidi usiwe mzito, kwa sababu ukiwa mzito sambusa zako haziwi crunch pale unapomalizia kufungia. Hizi pastry zetu ili tutaziondoa ili zisije zikakauka. Utaziweka pembeni, utaacha bunch moja ambayo ni hapo. Utainyambua hii bunch yako.
Utainyambua kwanza ili upate, na mimi nafungia tatu tatu, kwa hivyo nanyambua naweka pembeni. Haya, pastry zetu kama mnavyoziona ziko tayari. Tumeshazichambua iko moja moja. Kama mnajua mwanzo zilivyokuja zilikuwa zimegandana, tumezichambua moja moja. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kufunga sambusa. Sasa kufunga sambusa kila mmoja na staili yake. Kuna ambao wanatumia tray kufunga sambusa, kuna ambao tunatumia mikono kufunga sambusa. Mimi nitawafundisha staili ya kutumia mikono, sitotumia tray. Hii tray nimeiweka kwa sababu ya kuweka pastry zangu. Utachukua unga wako na kuigandisha pastry yako, na tunatumia pastry tatu kama mnavyoiona hiyo. Chukua tena na katia na kugandisha pastry yetu ya tatu. Sasa tunaanza kukunja. Mkono wako huu wa kushoto utazuilia wakati na kidole gumba kikiwa kiko ndani. Huu utakusaidia kufanya shepu ya sambusa ile ya triangle. Kwa hiyo tunaanza. Tayari tumeshapata shape yetu ya triangle. Sasa tutatia nyama na uhakikishe nyama yako inakwenda mpaka chini. Utaididimiza kidogo ili kupata ile tumbo la sambusa. Sasa tunaanza kuifunga. Tutaanzia kwa mkono wako wa kushoto, utakuja utaizungusha kwa mkono wa kulia, utaenda tena mkono wa kushoto, wa kulia, kushoto, kulia. Utafanya hivyo hivyo mpaka inamalizika pastry yako. Ukisha kufika hapa utatumia gundi lako, na mimi gundi huwa natia sehemu moja tu ili huku nikupate kuwe crunch. Kwa hiyo nitagandishia kwa hapa tu. Hii sambusa yetu iko tayari. Sasa nitaididimiza ili kupata tumbo. Na hii sambusa yetu kama mnavyoiona iko tayari. Nitarejea tena jinsi ya kufanya shape ya triangle kwa wale ambao inawasumbua kwa mkono. Narudia tena kufanya shape ya triangle. Haya, tunaanza tena kufanya shape ya triangle. Naona ninavyoikamata pastry yangu, tunaenda step by step. Mkono huu imeikamata, huu nazuilia kidole gumba na kiweka kwa ndani kama mnavyokiona. Halafu mkono wangu huu mwingine wa kulia ndo nitaizungusha pastry yangu. Nitatoa kile kidole cha gumba ambacho kitakuja kuzuilia nje kama hapo mnavyoona kinazuia ile shape ya triangle. Halafu nitaigeuza ili nipate kuitia nyama. Hii shape yangu ya triangle tayari. Hapa tena unaitia nyama na kuendelea kuifunga. Haya, sasa naifunga, na nikifunga na bana, hakikisha unaibana ili ukiichoma ichomeke, mafuta yaingie mpaka ndani, sababu unakuta sambusa nyingine hazichomeki mpaka ndani, ndani unakuta nyama tu lile la sambusa, lakini ukiikaza sambusa mafuta yanakwenda mpaka ndani. Naendelea kuizungusha sambusa yangu.
Izungusha mpaka mwisho. Hapa nitatia unga wangu tena lile gundi. Hii sambusa yetu iko tayari. Nafikiria mmenifahamu jinsi ya kuifunga sambusa. Step iliyobakia ni ya kuchoma, na sambusa huzichomi kwa mafuta ya moto, unachoma mafuta yakiwa ya baridi. Unazitia kwenye mafuta na ndo unaanza kuwasha moto na kuanza kuzifry. Tumemaliza kufunga sambusa zetu. Kazi iliyobakia ni kuzichoma tu, kuzifry na mafuta, na kama nilivyokuambieni, hutakiwi uzichome kwa mafuta yaliyokuwa ya moto, unatakiwa uzichome kwa mafuta ambayo hayajapata moto bado. Na hatutozichoma zote kwa sababu ni nyingi, nitachoma kidogo tu kukuonesheni jinsi ya kuzichoma. Nyingine tutazitia kwenye hii frozen bag, na utaweza kuzifroze, utazitia kwenye freezer, na ukitaka kuzichoma utazitoa kwanza zitoke barafu, utaziachia, usizichome moja kwa moja, utaziachia zitoke barafu, halafu ndo utazichoma. Sasa tutaanza kuzichoma sambusa zetu. Utawasha jiko lako, na ile pastry niloitumia nimetoa sambusa pamoja na nyama nusu, 1 kilo and half, nimetoa sambusa kama 52. Utazitia sambusa zako na utaziacha mpaka ziwe brown, then ndo utazitoa. Zilizobakia nitaziweka kwenye frozen bag and nitazitia kwenye freezer. Nitakapotaka kuzitumia tena nitazitoa na nitaziacha kwanza zi cool down and then ndo nitazichoma. Sambusa zetu ziko tayari, tumezichoma kama kwa muda wa dakika 5 mpaka 7. Usiziache sana. Hii ndo rangi inayotakiwa ya sambusa. Kwa hiyo sasa hivi tutaziweka kwenye tishu ili zijibide mafuta. Haya, sambusa zetu ziko tayari kama mnaziona, very crunchy. Ukitaka kuchoma tena mara ya pili inabidi usubiri mafuta yapoe. Kama mnavyoziona ziko crunchy. Karibuni tena, na hapa ndo tumefika mwisho wa pishi letu la kufunga sambusa.